Mwili wa marehemu wafukuliwa na kuvuliwa nguo huko nchini Kenya. Unajua tatizo ni nini? Endelea kubaki na Kaskazinimix, tuendelee kukupa habari zote ambazo zimetokea huko nchini Kenya. Familia moja katika kijiji cha Eburinde imeshangazwa na kitendo cha uongozi wa kaunti ya Kakamega kudai sare alizozikwa nazo ndugu yao Martin Shikulu Alikoi mwenye miaka 31 aliyekuwa akifanya kazi kikosi cha ulinzi cha vijana wa kaunti ya Kakamega alifariki dunia baada ya kuzama kwenye maji wakati akivuka mto. Uongozi wa kaunti ya Kakamega ulifika nyumbani kwa marehemu na kuomba wapewe sare za kazi za marehemu. Familia iliwaeleza kuwa kijana wao alizikwa na sare hizo, ndipo ikatolewa amri ya kufukua mwili huo ili sare zivuliwe. Ndugu akiwa wamejawa na huzuni walishuhudia mwili wa kijana wao ulifukuliwa na kuvuliwa sare ambazo zilichukuliwa na watumishi wa kaunti ya Kakamega. Na hiyo ndiyo update ambayo tumeipata kutoka kule nchini Kenya baada ya mfanyakazi wa kampuni ya ulinzi kuzikwa na sare, basi kampuni hiyo ikaweza kuamuru mtu huyo afukuliwe ili waweze kuchukua sare zao. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Kaskazinimix, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tunatumia jina la Kaskazinimix, Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunatumia jina hilo hilo Kaskazinimix. Endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zote za kiburudani, michezo na kijamii pia.